Na pia labda unaweza kutuambia enzi hizo umesema kama kulikuwa na magwiji na nini. Je, hao magwiji kwanza tungependa kujua ni akina nani ambao mlikuwa nao kipindi hicho na walikuwa wanawahamasisha namna gani mpaka na nyie muweze kupata moyo kwenye muziki mtakatifu?
Kwa kweli nizungumze kwa Mwanza hapa tulikuwa naye marehemu Joseph Makoye, alikuwepo marehemu Elias Isubila Kalu, alikuwa Kirumba pale, alafu alikuwepo marehemu Isaya Pius Nganga, yeye ndio tulikuwa naye hapo Bugando, na ndio aliyeshiriki kwa kweli hata kunivuta nihamie Mwanza.
Mm. Mm.
Maana mimi nilikuwa jimbo la Musoma wakati ule, ilikuwa Bunda, lakini kikazi nilikoenda kuanzia nilianzia wilaya ya Serengeti Mugumu kule.
Mm.
Kwa hiyo walifanya mpango wakanihamishia kuja hapa Mwanza, nipo mpaka leo.
Mm.
Kwa hiyo walikuwepo kwa Mwanza, ukanda wetu ulikuwa wapo hao na wanaandika nyimbo na ndio zinaimbwa makanisani. Nakumbuka hata wakati wa Baba Mtakatifu nyimbo za kina Makoye kina nani kwa watunzi wale walioshiriki wa hapa na wote wale watatu wale niliowataja walikuwa, lakini mimi role model wangu ni marehemu Felician Nyundo.
Mm. Mm.
Huyo nilikuwa nikipenda sana tungo zake, alivyokuwa akiandika nyimbo zake zilikuwa zinanivutia kwa kweli, na nilikuwa nasema siku moja nikiandika na mimi nyimbo zikapendwa kama za huyu baba nitamshukuru Mungu.
Mm.
Na kweli namshukuru Mungu mpaka sasa hivi, na nilishaanza kumshukuru zamani kabisa kwamba naona ninakaribia kuwafikia hawa wakubwa hawa.
Naam, labda sasa utuambie pia ushirikiano wenu nyie ambao enzi hizo mlikuwa, sitaki kusema vijana, lakini mlikuwa mnaona wale magwiji, ushirikiano wenu na wale ambao walikuwa ni role models wenu kipindi kile ulikuwaje na mlikuwa mnawezaje kushirikiana kufanikisha majukumu ya muziki mtakatifu?
Na ushirikiano ulikuwepo kwa sababu kwanza tulikuwa tukiwaendea kwa maswali kwamba hiki hapa nikitaka kufanya hivi nifanyeje. Mfano Mwalimu Makoye ilikuwa yeye kwanza ni mwalimu professional yake, alikuwa mwalimu mkaguzi wa shule wa kanda, tena alikuwa mtu mkubwa sana kicheo cha kiserikali, lakini na aliwahi kuwa mkurugenzi wakati fulani wilaya gani sijui sikumbuki. Wao walikuwa walau tulikuwa tunaamini sana kwamba huyu nikienda hapa nikimuuliza ili atakuwa anajua atanisaidia. Kwa hiyo tulikuwa tukiendea kwa maswali na unakuwa mpole kweli kweli ili uweze kupewa ulicho kiendea pale. Kwa kweli ushirikiano ulikuwepo mzuri tu.
Na ni kitu gani ambacho wewe binafsi unaweza ukakikumbuka kwa kila mmoja kwamba labda Joseph Makoye nakumbuka siku fulani aliweza kunifanyia kitu fulani fulani, sitaweza kukisahau, ndo kilinifanya mpaka leo hii labda kwenye muziki mtakatifu nafanya kitu fulani, mmojawapo katika hawa ambao umewataja.
Joseph Makoye namsemea sana, na ndio ukizungumza watu ambao walikuwa wakiandika nyimbo nyingi wakati huo mmojawapo. Kwa hiyo yeye nimebahatika kuishi naye jumuiya moja.
Mm.
Parokia hii ya Kawekamo hapa tulipo.
Mm.
Tulikuwa wakati ule Kiloleli pale ilikuwa bado ni parokia ya Kawekamo. Kwa hiyo tulikuwa tukiishi jumuiya moja. Kwa hiyo mara kwa mara nilikuwa nikifika pale nyumbani kwake tunaongea, na bahati nzuri hakunifahamu kutokea hapo. Baba yangu alikuwa mkaguzi vile vile wa shule.
Mm.
Yeye wa ngazi ya wilaya, lakini bosi wao alikuwa ni marehemu Makoye. Kwa hiyo wakati fulani baba alikuwa akinituma hata barua nikinapokuja Mwanza kuleta taarifa zao, nilikuwa nikienda ofisini pale kwenye ofisi za kanda, ukaguzi wa elimu kanda ya Ziwa.
Mm.
Nafika pale namkuta mzee Makoye mpaka akawa ananitania, afu wewe badala ukisoma sana unaingilia muziki wewe usije ukapotea. Sio, alikuwa akinitania. Kwa hiyo alikuwa akinifahamu toka zamani.
Mm.
Hata tulivyokuja huku kuishi huku na ukisifiwa na mtu unayeamini kwamba huyu ni gwiji wa muziki, kwa kweli unapata moyo na hata unasikia kama na wewe tayari sasa umeingia barabarani.
Mm.
Nakumbuka kuna misa yangu hii ya 4 nilitunga mwaka 2001.
Mm.
Mzee Makoye alikuwa akipenda sana mtakatifu, takatifu mtakatifu, kwenye ikifika hosana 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 juu mbinguni, alikuwa akiupenda kweli. Sasa nikiona wimbo wangu unapendwa na yule, kwa kweli hicho kilikuwa kinanikosha kweli kweli, na najisikia vizuri.
Mm.
Na hiyo kwake ndio namkumbuka hiyo kwamba alinitia moyo kwa jinsi hizo tu, namna hiyo tu inatosha kukutia moyo mtu ukiona hiyo. Elias namkumbuka na nampenda sana pia vile vile. Hakuna ambaye simpendi kwa ila Elias tulikuwa tunampenda kwa vionjo vyake, miondoko yake ya nyimbo. Hii mtakuwa mashahidi nyinyi mnaopenda nyimbo, kusikiliza nyimbo nyingi, kusikiliza wimbo wa nyimbo za Elias Kalu. Kwa kweli zilikuwa na namna kake fulani, kana mvuto wa aina yake ndani yake. Kwa hiyo naye nilikuwa tukimpenda yeye. Nganga nilikuwa nampenda kwa ukarimu wake. Kwa kweli yule huwezi kuamini kwamba pamoja na cheo chake cha askari mkubwa wa wilaya, alafu unamkuta kwenye kwaya, sengine anakuja kwenye kwaya anajichanganya na sisi, alafu anaimbisha, ukiangalia nyuma unasema huyu askari tena huyu, alafu namna hii, alafu mkitoka hapo mnaongea kawaida, mnatembea kwa miguu kutoka zoezi, wakati mwingine anaacha gari, mnatembea kwa miguu mnakwenda. Sasa alikuwa akituvutia sana na ametutia moyo kuona kama kumbe ukiwa na uwezo hata huyu mkubwa unaongea naye, mtunzi mkubwa anajulikana nchi nzima, afu wewe mnatembea naye tu barabarani, inatosha kabisa kukutia moyo. Kwa hiyo nawakumbuka hao niliokuwa nao karibu kwa namna hiyo.